Ya mwezi Mei ambapo tuna unabii wetu mahali hapa. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Nataka utamke pamoja nami, mimi ni nuru ya ulimwengu.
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 Na kama nilivyosikia ndivyo imekuwa.
Oh yes. Amen.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Utaanza kuangaza kuanzia sasa.
Amen.
Utakuwa majibu kuanzia sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na unabii huu unatoka kwenye Mathayo sura ya 5 mstari 14 mpaka 15. Biblia inasema Yesu akawaambia akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Anasema nyinyi ni nuru. Maana yake kumbe ukishafanyika nuru unawekwa mahali fulani pa juu. Haleluya. Unawekwa mahali fulani pa juu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kuanzia sasa hautasitirika.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako ionekane.
Amen.
Vipawa vyako vionekane.
Amen.
Unachofanya kionekane.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini ukienda mstari 15, Biblia inasema watu hawawashi taa wakaweka chini, bali juu ya kiango, ili waangazie watu wote waliomo ndani.
Oh yes. Oh yes.
Hiyo habari inakuhusu wewe kwamba umekwisha washwa.
Amen.
Na kwa sababu umekwisha washwa, maana yake unatakiwa uangazie ulimwengu. Haleluya. Tunagundua kwamba kumbe Yesu akuja kutuokoa ili twende mbinguni. Hilo ni moja, lakini hilo ni la baadaye. Jambo la kwanza kabisa Yesu amekuja kufanya ni kutufanya sisi tuangaze, tung'are.
Amen.
Tulete maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu tukishang'ara, kwa lugha nyingine tukishatawala, tunakwenda sasa mbinguni. Maana mbinguni tutaenda. Hapa tutatawala na mbinguni tunaenda vile vile.
Amen.
Hatuzuiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Hautazuilika katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna atakayekuzuia kutawala.
Amen.
Hakuna atakayekuzuia kwenda mbinguni.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu nafasi za kutawala ziko nyingi. Ziko nyingi. Ni wewe tu kuchagua unatawala kupitia wapi. Lakini Yesu ametuweka tutawale katika maeneo yote. Kile unachofanya unatawala. Ukiwa kwenye sekta fulani ya biashara unatawala huko. Ukiwa mahali fulani kazini unatawala huko. Haleluya.
Amen.
Mtaani kwako unatawala huko.
Amen.
Wakitafuta balozi unakuta wewe. Tafuta mwenyekiti wa mtaa unakuta wewe.
Amen.
Wakitafuta mbunge unakuta wewe.
Amen.
Kuna wabunge watatokea hapa.
Amen.
Kuna mawaziri watatokea hapa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema kwa habari ya mambo yanayokuja.
Oh yes.
Nimeyaona.
Amen.
Kuna watu wakuu wanatokea mahali hapa.
Amen.
Na wewe ni mmoja wao katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema wewe ni mmoja wao katika jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa ya kwamba watatoka katika mlima wa Yakobo, alafu watahukumu mlima Seiri. Wana wa Yakobo watahukumu wana wa Esau. Wana wa kiagano watahukumu wana wasio wa kiagano. Majira ya wewe kuhukumu wana wasio wa kiagano.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna namna Mungu anafanya.
Oh yes.
Sema kuna namna.
Kuna namna.
Ala kese la baraka.
I receive namna.
Kuna namna Mungu anafanya.
Oh yes.
Kuna namna Mungu anafanya.
Oh yes.
Unakwenda juu.
Amen.
Unakwenda juu.
Amen.
Zile nafasi walizokalia wao.
Oh yes.
Tunaenda kukaa sisi.
Amen.
Unaenda kukaa wewe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haupokee vizuri unabii. Ni kama vile hauko tayari. Mimi nakuandaa kwa ajili ya mambo yanayokuja.
Amen.
Ninakuandaa kinabii.
Amen.
Kwa ajili ya mambo yanayokuja. Usijiangalie sasa. Haleluya.
Amen.
Usijiangalie ulivyo sasa. Na kuandaa kwa ajili ya mambo niliyoyaona.
Amen.
Na kuandaa kwa ajili ya ushindi niliyouona kwa ajili yako.
Amen.
Na kuandaa kwa ajili ya ukuu nilioona kwa ajili yako.
Amen.
Kuna ukuu unakuja juu yako.
Amen.
Nasema kuna ushindi unakuja juu yako.
Amen.
Kuna baraka zinakuja juu yako.
Amen.
Oh, kuna neema inakuja.
Amen.
Kuna mafuta yanakuja kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. Amen.
Pokea mafuta ya kutawala.
I receive.
Pokea neema ya kutawala.
Napokea neema.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema kuna namna Bwana anafanya kufumba na kufumbua.
Oh yes. Oh yes.
Usiangalie mazingira yako ya sasa.
Oh yes.
Kuna mahala unakwenda.
Amen.
Nasema kuna mahala unakwenda.
Amen.
Kuna mahala unakwenda.
Amen.
Unawekwa juu katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kuwekwa juu kama tai katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nasema uende juu kama tai, usiwe chini katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana kuna nabii unasema mtakuwa kichwa tu, hamtakuwa mkia. Haleluya.
Amen.
Mtakuwa juu tu, hamtakuwa chini.
Mm.
Ni unabii kwa mtu fulani.
Oh yes.
Neno hili limeandikwa kwa ajili yako.
Amen.
Uwe juu tu, usiwe chini.
Amen.
Nasema uwe kichwa, usiwe mkia.
Amen.
Nasema uwe kichwa, usiwe mkia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na katika Jumapili zote nne zilizopita tumekuwa tunalifunua neno la Kristo kujaribu kuona nini kimo ndani yake ambacho kinatuhakikishia kuangaza, kwamba nikienda mahala popote lazima niangaze. Nimewaambia kuna watu wanatakiwa saizi waanze kwenda Chunya kuulizia namna. Pastor, usichelewe.
Amen.
Haleluya.
Amen. I receive.
Usichelewe kwenda Chunya kuulizia unafanyaje madini huko.
Mm. Amen.
Tumewachia watu wasio wa kiagano ndio wanachimba madini, alafu wanatumia mbinu za giza, alafu wanazipata hela zinaisha haraka. Takiwa twende sisi tukaonyeshe njia ya nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende tukaonyeshe njia ya nuru, kwamba tunaweza kuchimba madini na sisi kwa njia ya nuru tukayapata, afu utajiri wetu ukawa wa kudumu.
Amen. Amen.
Sio ule unachimba kesho zimeisha zote unaanza tena upya. Haleluya.
Amen.
Tutoke huku twende huko waliko watu wa giza, tukaonyeshe nuru, nuru halisi.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Maana ipo nuru halisi inawatia watu wote ulimwengu nuru, na hiyo nuru imekwisha kuachiliwa.
Mm. Amen. Amen.
Hiyo nuru ipo katikati yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, biashara uliyokuwa unaiogopa nakupa ujasiri, nenda kaanze.
Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua hatua ya imani, nenda kaulize biashara hii inakuwaje, mnafanyaje hapa?
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Alafu wewe unatumia nuru.
Amen.
Wakishakueleza mbinu zao, najua watakwambia unajua huwezi kukaa hivi hivi, lazima uwe na mbinu fulani.
Oh yes. Mm. Mm.
Mbea sawa, habari zako hizo nimesikia, lakini mimi ninazo za kwangu, ninazo mbinu zangu, ninayo nuru inayoangaza watu wote.
Mm. Oh yes. Oh. Oh yes. Oh yes.
Haleluya. Ni majira yako ya kutawala.
Amen. Amen.
Nasema ni majira ya kutawala katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo biashara uliyokuwa unaiogopa, nenda kaanze.
Mm. Amen.
Usiangalie mtaji wako, usiangalie mtaji wako, nenda kaanze.
Mm. Mm.
Ulikuwa unaogopa kuanza kujenga nyumba, nenda kaanze. Baba yako nilikuwa Dar es Salaam juzi, nilikuwa na lay foundation ya nyumba yangu Dar es Salaam. Ndio maana niliwaambia leteni ramani.
Oh yes.
Nyie ambao mna viwanja mnataka kujenga, leteni ramani. Mtembee kwenye ile wingu la baba yenu.
Mm.
Ile ramani yangu ninayo hapo, na kila siku namwambia Mungu, hii ni nyumba tayari. Hii ni nyumba, hii ni nyumba. Haleluya.
Amen.
Leta ramani.
Amen.
Tembea na wingu hili.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kinachoshindikana, maana sisi ni watu wa nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muhimu usichanganye changanye.
Mm.
Usichanganye vitu. Kaa kwenye nuru. Mwanangu, kaa kwenye nuru.
Amen.
Haleluya. Kaa kwenye nuru.
No.
Tumekuwa tunalifunua neno la Kristo na tumeona maajabu ya nuru iliyomo ndani ya neno ambalo inatuhakikishia sisi tuangaze. Unashindwaje na watu wa giza? Unashindwaje? Unashindwa na watu wa giza? Kuanzia sasa watu wa giza hawatakushinda katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unarogwaje na watu wa giza? Yaani duka lako liko hapa, alafu kuna mtu wa giza hapa, alafu mtu wa giza anauza, wewe huuzi. Kuanzia sasa isitokee.
Amen.
Nasema isitokee katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa sababu kama mtu wa giza alafu wewe huuzi, mtu wa giza anauza wewe huuzi, atamjuaje Mungu wako? Haleluya.
Amen.
Ili amjue Mungu wako lazima aone kuna vitu ataviona hapa.
Amen.
Anasema huyo anaye Mungu.
Oh yes.
Hapa anasema nipeleke kwa mchawi wako. Jumapili naambia sasa jiandae, vaa vizuri, nikupeleke kwa mchawi wangu. Alafu unampitia unamuingiza hapa. Unamwambia hapa uchawi wetu uko hapa. Haleluya.
Amen.
Tunaye ambaye ni zaidi ya mchawi.
Amen.
Anaitwa Kristo.
ambayo anawatia watu wote nuru. Na hiyo ni nuru halisi, sio nuru ya kawaida, ni nuru halisi, nuru halisi, nuru halisi. Na anasema nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza Halikuiweza, halikuishinda, halikuiweza.
Haikuishinda.
Nuru yang'aa gizani, huyo nuru halisi, yeye anang'aa katikati ya giza. Leta giza la